Sema tena, e Bwana Yesu, wewe ni sehemu ya maisha yangu, ninaomba uniondolee kila roho ya uharibifu kwenye maisha yangu. Sema tena, e Bwana Yesu, ukapate kutawala kwa neno lako takatifu, ukapate kuonekana kwa neno lako takatifu. Sema amina. Sema, e Bwana Yesu, shuka unisaidie sasa kwa damu yako yenye thamani na yenye nguvu kubwa. Sema amina sana. Yesu akubariki sana. Punga mikono yako hewani namna hii, na Mungu wa utukufu awe ndani yetu. Tazamia kupata kile ambacho Mungu amepanga na amepanga yeye kukipata. Sawa eh? Ehe, sema wachawi wote na nguvu zote za giza na roho mbaya zote zinazonizunguka kwenye maisha yangu, baada ya ibada hii hazitakuwa na kibali kwa jina lako Yesu, na nitayaweza mambo yote baada ya ibada hii katika yeye Yesu anitiaye nguvu, nguvu, nguvu. Naweza ukanielewa eh? Na Yesu akubariki. Hebu simama mzee, simama mwenye t-shirt nyekundu hapo. Simama. Lakini ninaona roho ya mauti. Bwana Yesu atusaidie. Umenielewa eh? Na anayepangiwa kufa ni wewe hapo. Jini mauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Na walichoanza ni kuua mali. Ni kuua mali na kuharibu matokeo. Na Mungu amepambana na wewe sana. Na leo Mungu anataka achimbue kila aina ya mauti mnayosogezewa kwenye maisha yako. Ila nitamwomba na mke wako. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna lango kubwa sana katika familia yenu linasababisha kuendelea kufilisika sana na kupata shida sana. Mimi sijawahi kufika kwako, lakini ninaonyeshwa katika mji wako, ukiingia kwenye mji wako, chumba cha mwisho kabisa ni mkono wa kulia, umeweka kama ni viroba, si ndio?
Eh, ndio.
Kuna viroba mwisho kabisa kwenye chumba cha mkono wa kulia, kwenye korido kuna viroba kule.
Eh, ndio. Ndio.
Sawa, ninaomba nikutume kule, uende sasa hivi, toa viroba vyote, sijui ni vya biashara ni nini, vyote vinyanyue juu taratibu, wewe mwenyewe tu kwa utulivu. Haleluya! Usiwe na wasiwasi, usiwe na hofu ya namna yote. Ukishamaliza kutoa vile viroba, kuna mbao imepitishwa juu, toa na zile mbao ambazo zimeshikilia viroba, sawa sawa eh?
Ndio.
Sasa chini kabisa kule kwenye yale maviroba utakutana na nguvu za giza. Haleluya! Zimekaa kama star, kama nyota, kama nyota. Na katikati ya ile nguvu za giza kuna pepo la mauti. Kuna chupa iko pale ya muda mrefu sana, imejaa damu. Haleluya! Na inaanza kuvuja. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Naomba uende sasa hivi kama nilivyokuelekeza, na ukikuta usisite, ichukue na hakikisha isipasuke. Haleluya! Sawa sawa Bwana.
Sawa.
Na uje sasa hivi, na kama mke wako atakuwa kutoka kuangalia mgonjwa tayari, uongozane naye, na kama itakuwa bado, hata kama ni wapi na ni saa ngapi, akija aje moja kwa moja hapa. Haleluya! Sawa sawa eh? Na Yesu atubariki. Na kuanzia leo hii ninapozungumza na wewe, kila kitu chako kilichokufa kiroho na kimwili kinaenda kufufuka.
Amen.
Na wale wateja waliowekewa mipaka kwa mauti ambayo waliandaa wakijua utakufa, wote watakufuata, wote watakuinukia.
Amen. Amen.
Sema amina, ubarikiwe. Sawa sawa, si sawa sawa? Ninaposemaga nyota kuibiwa, leo utaiona vizuri. Nenda kailete hiyo kitu na Mungu akubariki.
Nenda kwa utulivu tena kwa amani kubwa, na Yesu akubariki. Na kama utaona, utapiga simu zetu hapa kwa watumishi na utaelekezwa, na Mungu atakubariki. Sawa sawa, si sawa sawa? Sema, e Bwana Yesu, nyota yangu na mimi ninaomba irejee. Sema, e Bwana Yesu, nyota yangu na mimi ninaomba iwe imara. Sema, e Bwana Yesu, nyota yangu na mimi ninaomba iwe na matokeo. Sura ya 4 mstari wa 2 na wa 3. Twende sasa kwa haraka haraka.
Nitasoma kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya 4 na mstari wake wa 2 na wa 3 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana
Mwatamani wala hamna kitu, mwahua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mnafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Mstari wa 3 na wa mwisho, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya,
Ndio, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mnaomba vibaya,
ili mvitumie kwa tamaa zenu.
ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Amina.
Sema amina. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mungu leo atusaidie kunielewa. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa sababu ametusaidia nasi tumepata neema na nafasi nyingine ya kipekee kabisa. Haleluya. Mimi na wewe kukutana hapa madhabahuni kwa leo. Amen. Na lile lile ambalo tumeendelea kulifanya siku zote za maisha yetu, ambayo Mungu amekusudia kulifanya katika madhabahu. Haleluya. Sema amina kwa anayenielewa. Na lengo ambalo Mungu mwenyewe ameruhusu tulifanye, kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu siku ya leo. Sawa sawa? Kama sawa sawa, sema sawa sawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi na wewe tuendelee kumpa Mungu utukufu siku ya leo. Haleluya. Si ndio? Na Yesu wa baraka atubariki. Na mshukuru pia Mungu kwa sababu amekusaidia na amekufanya kuwa mwaminifu madhabahuni. Haleluya. Sema amina, ubarikiwe kwa anayenielewa. Lakini wengine wamejua, lakini hawajui hatua ipi inapaswa kupiga au kuipiga ili waweze kuanza na kujua makusudi ya Mungu aliyowaweka hapa duniani. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo ninaomba tuanze kuelewa katika neno hili ambalo Mungu ameruhusu nikwambie, kwa sababu kuna wengi wataenda kubarikiwa na kupona kupitia hili neno. Haleluya. Geukia neighbor mwambie tunaendelea. Na kitu ambacho tunaendelea nacho ni chanzo cha ugomvi wako na shetani. Haleluya. Geukia neighbor mwambie leo, mwambie leo chanzo cha ugomvi wako na nguvu za shetani zinaenda kuondolewa. Sawa sawa, si sawa sawa? Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, chanzo chochote cha ugomvi wangu na shetani leo kiharibiwe, leo kitoke, leo kipotee, leo kiangamizwe kwa damu ya Yesu na kwa nguvu za Yesu na kwa mamlaka za Yesu. Sema e Bwana Yesu, chanzo chochote cha shetani kwenye maisha yangu leo kiangamizwe, leo kitoke, leo kiharibiwe. Sema e Bwana Yesu, chanzo chochote cha ugomvi wangu na shetani siku ya leo kiharibiwe kwa jina la Yesu. Mungu awe wa baraka kwako na Mungu awe wa mafanikio kwako.
Geukia neighbor, mwambie Mungu awe wa baraka kwako. Mwambie na Mungu awe wa mafanikio kwako. Kwa jina la Yesu aliye hai. Wangapi wamebarikiwa? Sasa tunaendelea. Chanzo cha ugomvi wetu na shetani ni nini? Ni nini? Mungu atusaidie kutoka. Siku zote shetani haendi mahali ambapo hana faida. Shetani huwa anakimbilia mahali ambapo anapata faida. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukanielewa vizuri eh? Anapata matokeo, anashikilia matokeo, anawezesha matokeo. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukaelewa hicho kitu eh? Kwa hiyo uelewe nguvu za giza zinazopambana na wewe haziwezi kukuruhusu ukaendelea kupata matokeo. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, ninaomba uniongoze. Mungu awe wa baraka kwetu. Wewe dada, wewe, hebu simama. Wewe unaenda kukata nywele kwako, hebu simama, hebu sogea. Wameenda wapi?
Wamemfuata baba yao.
Baba yao. Kwa baba yao ni wapi?
Hakai mbali na tunapokaa kule kwa mkuu.
Lakini mbona hapa sasa hivi ninavyoona, ninaona kama kuna nyoka kifuto na anaangamiza familia na analeta mauti kwako na analeta vita kwako. Na wakati tunaona, tukaona anagonga watoto, anagonga na wewe kichwa. Na Yesu anatuambia yuko live huyo nyoka. Una choo kwa cha nje pale kwako?
Choo cha nje kipo.
Kipo.
Ndio.
Kuna nini kule kwenye choo cha nje?
Kuna manguo wale watoto wa kwangu inaweka huko.
Kuna manguo. Nani aliyeweka? Sasa hebu nenda kwenye yale manguo ya watoto, utakuta ndoo iko pale.
Ndio.
Umenielewa eh?
Ndio, kuna ndoo.
Kwenye hayo manguo ya watoto.
Ndio, kuna ndoo.
Umenielewa eh? Na hiyo ndoo ndani ni kama ni ina viatu na Si sawa?
Exactly. Ndio.
Nenda kaimimine ile ndoo, atatoka nyoka. Na wakati anatoka atakauka hapo hapo kwa macho yako ukimwona. Hapo hapo kwa macho yako. Si umenielewa eh? Alafu mlete. Yaani uone yale maajabu anayoyafanya pale.
Amen.
Umlete. Wala usiogope kumshika.
Naonaga hata vidogo vidogo, hata nimuonyesha yule kuhani.
Nyoka vipo vidogo vidogo.
Naviona.
Nenda sasa hivi. Nenda sasa hivi. Na Mungu atakubariki. Mungu anaenda kuonyesha maajabu. Aende mwenyewe akaone maajabu. Nenda haraka. Unasema labda wewe ni maskini. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni maskini. Wakati mwingine hata pesa ya kula unakosa. Lakini unashangaa shetani anavyopambana na wewe. Unakutana na changamoto, unakutana na vikwazo. Nataka kuliweka hili wazi liweze kutusaidia pamoja. Kwa nini shetani anapambana na wewe? Kuna watu wanakosa ufahamu sahihi, wanaishi shetani anaweza kupambana na mali zake ili aweze kufilisika, aweze kuharibika, aweze kuonekana hana chochote tena. Sema amina, ubarikiwe sana. Na je, wale ambao hawana chochote kabisa, inakuwaje shetani anapigana nao? Sema amina, ubarikiwe sana. Nisikilize, shetani anaweza akapambana na wewe kwa sababu ya mali zako, labda ili aweze kukufilisi, labda biashara, labda kazi, lakini kuna engo nyingine kabisa ambayo shetani ndio anapambana na hiyo engo. Haleluya! Sema amina kwa mtu anayenielewa. Kama wewe hivi physically, hapambani na wewe kama wewe physically. Haleluya! Unaweza kunielewa? Anakuona hivi alafu akupige hivi, mnaonana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anapambana na vitu ambavyo anajua akiviharibu ameharibu maisha yako. Haleluya. Kuna watu wanaelewa vizuri eh? Anapambana na vitu ambavyo anajua akiviharibu ameharibu maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Hebu mtu mmoja anayenielewa apunge mikono yake namna hii kabisa. Sawa sawa, si sawa sawa? Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukaomba pasipo shabaha na ukaona unapiga mataimu hauna matokeo. Haleluya. Kwa sababu hujui mahali engo yake ilipo. Sasa leo tutaenda kupiga engo ya shetani pale alipokusudia kuharibu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Narudia tena, anapambana na vitu ambavyo anajua akiviharibu ameharibu maisha ya kwako. Sema amina. Hebu sema kitu changu chochote. Rudia tena, sema kitu changu chochote cha baraka na kinachoniwezesha kubadilisha historia ya maisha yangu kiuchumi, kama shetani ndicho anachokiangalia kwa macho yake, ninaamuru leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, macho ya nguvu za giza yapigwe upofu kwenye vyanzo vya, yasione mipango yangu, yasione njia zangu, yasione watoto wangu, yasione maendeleo yangu, yasione mipango yangu. Kwa damu ya Yesu, hayo macho ya wachawi yaharibike kabisa kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. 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 Shetani ameshindwa leo. Kuanzia wiki inayokuja, vyanzo vya baraka vikatokee kwa jina la Yesu aliye hai. Vyanzo vya baraka vikaonekane kwa jina la Yesu aliye hai. Vyanzo vya wewe kuinuka kimafanikio vikaonekane kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu mmoja naongea naye hapa. Neno la Bwana libarikiwe sana. Sasa naomba nikusaidie. Ninaomba nikusaidie vichache ambavyo Roho Mtakatifu ameniongoza kwa ajili ya kukupatia leo, ili uweze kuendelea kuwa na tumaini katika maisha yako na katika kile kitu ambacho unakifanya. Haleluya. Na tutakuwa na mistari ya kusimamia hichi. Sema amina, ubarikiwe. Sababu halisi ama ni sababu ipi ambayo inapelekea haya yote, wewe kutengwa, wewe kuharibiwa, wewe kuonekana uendelee, wewe kufanya hichi na kile hakipati matokeo? Sema amina, ubarikiwe. Nisikilize kwa makini, mtu wa Mungu, na Mungu atakusaidia. Jambo la kwanza itakuwa ni vitu muhimu sana ambavyo vitakusaidia baadaye. Kitu cha kwanza ambacho kinamfanya shetani apambane na maisha yako, Bwana Yesu asaidie sana, ni kuipindisha imani yako, kuharibu imani yako. Yaani anapambana na imani yako ili uipunguze. Sema amina, ubarikiwe. Kwa sababu vile akiwa anapambana na wewe ni kama unaanza kuhisi Mungu yuko mbali na wewe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Mungu kakuacha. Ukianza kuhisi vitu hivyo, ujue wazi kabisa imani yako imeshuka. Kwa hiyo lengo la shetani kupambana na wewe ni ili aishushe kiwango chako cha imani taratibu, na baadaye upoteze kabisa. Sema amina, ubarikiwe. Wangapi wananielewa masaa haya? Na mimi nasema Mungu anakuponya na Mungu anakubariki. Na ninasema shetani aliyepanga kuipindisha imani yako leo kapata tumaini jipya. Yesu hajakuacha na wala hatakuacha.
Tusaidie kuvuka jaribu hilo. Bwana Yesu asaidie sana. Unaweza ukaelewa nguvu ya kumwamini Mungu inapotea kabisa. Haleluya. Unaona umeachwa, unaona uko mwenyewe, anakuzoesha, anapambana na wewe kisawasawa. Bwana Yesu asaidie sana. Unaweza ukanielewa chanzo cha shetani kupambana na wewe ni kuipindisha imani yako iliyo ndani ya Mwenyezi Mungu. Jambo la pili ni kupunguza muda wako mbele za Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Ni kitu shetani anachopambana nacho, yani anahakikisha anakukipu busy ya kutosha sana. Unajua tufanye tunavyofanya, lakini uhusiano wetu na Mungu na ukaribu wetu na Mungu unapaswa kubaki kwa kiwango kikubwa sana kwenye maisha yetu. Wanagoma kusema amina wale watu. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Tufanye kazi ni sawa, tufanye biashara ni sawa, tumeajiriwa ni sawa, tunapo mambo mengi ni sawa. Sema amina, ubarikiwe. Lakini vitu vyote tunavyovifanya katika maisha yetu visiule ama kupoteza muda wetu na Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Wanagoma kusema amina wale watu. Usikubali kufanya hivyo, poteza muda wako na Mungu. Sema amina, ubarikiwe sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Ni ile taimu ya wewe kukaa na Mungu inatakiwa iwe kubwa zaidi, kwa sababu yeye anakuwezesha kwenye mambo mengi. Yeye Mungu ndiye anakupa uhai, yeye Mungu ndiye anakupa nguvu za kupata utajiri, yeye Mungu anakupa uzima, yeye Mungu analinda familia yako, yeye Mungu analinda maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo muda wake inabidi uwe pale pale, usijaribu kula muda wa Mungu duniani. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wananielewa, wananielewa. Sema amina, ubarikiwe. Ni jambo ambalo linaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu ambao mtu ni biashara yake, ni duka lake, na wakati mwingine ameajiriwa na ana uwezo hata wa kuomba ruhusa. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wananielewa, lakini jaribu kucheki vile ambavyo anakosa muda kwa sababu ambavyo sio ya msingi. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Anaamua tu kwenda kufungua ofisi yake, anaacha kwenda ibadani. Ujue kabisa shetani anapambana na hilo kwenye maisha yako. Ujue kabisa anahakikisha anakukupa muda wako na Mungu sasa ambao hutaweza kuuthamini tena. Sema amina, ubarikiwe. Nisikilize, hili ni somo ni pana sana, hili ni jambo ni pana sana. Haleluya. Na sikutaka niingie ndani sana, nataka nikusaidie, alafu tutapata neema siku ya leo. Sema amina, ubarikiwe. Wangapi wako tayari katika hilo? Mungu atusaidie sana. Shetani anapambana na muda wako mbele za Mungu. Kitu kingine ni kukuondoa moyo wa shukrani kwa Mungu wako. Ndio kitu shetani anapambana nacho kwenye maisha yako. Yaani unamfanya Mungu ni wa kawaida sana kwenye maisha yako, lakini yeye katika ulimwengu wa kiroho anatetemeka na kuogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukianza kuona Mungu akusaidie, hauwezi kuwa na moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukazungumza, jamani, tunafunga kwa ajili ya shukrani, tunatoa sadaka kwa ajili ya shukrani. Hauwezi ukapata hiyo shauku ya kushiriki, ya kushirikiana na Mungu ama na sisi kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu unaona kama Mungu ni kama Mungu amekusahau, Mungu amekutenga. Unasahau kabisa hata aliyekuamsha asubuhi ya leo ni yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Au ukasahau kabisa aliyekuwezesha kuchati au kutuma message siku ya leo ni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu amekusaidia kutuma hiyo message alfajiri ya leo, umesahau kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaelewa wanaelewa. Umesahau kabisa, yeye ndio amekupa ile neema ya kunipigia hiyo simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekupa hiyo neema ya hiyo sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasahau kabisa hata aliyesababisha sauti kutoka siku ya leo ni Mungu kwenye maisha yako. Roho ama moyo wa shukrani utoke ndani yako, na ukikosa shukrani ujue kabisa kuna laana zitaanza kuingia kwako taratibu, sio kwa haraka, taratibu, kwa sababu huna moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa hauna moyo wa shukrani mbele za Mungu, kuna watu wataanza kujitenga na wewe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo usishangae, Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wataanza kukaa mbali na wewe. Haleluya. Utaanza kuhisi mpweke, na ukianza kupata hali ya upweke ndani yako, ujue shetani ameshakutawala kabisa. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, kuanzia leo roho ya upweke iliyotumwa na shetani kwenye maisha yangu ili kufunga baraka zangu, hiyo roho ya upweke kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu, itoke, iharibike, iniachie kwa jina la Yesu aliye hai. Geukie jirani yako, mwambie mbingu zikikuangalia zinakuhitaji sana zaidi unavyo wanadamu wanavyokuhitaji. Kwa hiyo usikate tamaa, usiharibikiwe, usipoteze tumaini. Bwana Yesu atusaidie. Kuna watu Mungu katika changamoto anazopitia anahitaji wawe na tumaini kubwa, kwa sababu kupitia hizo changamoto ndio watazivuka wazione baraka za Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo sisi tukiangalia namna hiyo, hatukuoni kwamba umefeli, tunakuona ni dhahabu iliyokuwa ni chafu, sasa inapita kwenye moto, inatakiwa itokee upande wa pili ambapo itaona matua ya Mungu kwenye maisha yake. Sema amina, ubarikiwe sana. Na Mungu akakufanya wa baraka ndani ya mwaka huu na hasa miezi inayokuja mbeleni kuanzia sasa hivi. Sema amina, ubarikiwe sana. Naongea na watu ambao walipoteza tumaini ndani yao. Pokea tumaini la baraka, pokea tumaini la neema ya pekee. Ninakuona ni mtu unayepona na kubarikiwa. Ninakuona ni mtu unayepona na kuendelea. Ninakuona ni mtu unayepona na kupata matokeo. Hata yaje maneno magumu ya namna gani, yaje yaje, ni shetani anakutafuta. Ndani ya familia yako ni mtu mkubwa sana, ndani ya kazi yako ni mtu mkubwa sana, ndani ya mipango yako ni mtu mkubwa sana. Nasema inuka uende kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuna watu vilivyouliwa kwenye maisha yao. Oh, utaelewa kitu ambacho Mungu anataka kukupa. Usikate tamaa wala usipoteze tumaini. Anza safari na Yesu ndani ya maisha yako. Muda ambao umepata kupoteza kwa kulogwa, Mungu atakulipizia, na kuna wakati baraka zitainuka kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu ndiye anayepanga yote. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wamepata habari mbaya kwenye sehemu wanazoishi au kwenye familia au kwenye kazi zao. Wacha, shetani ni mwongo kabisa. Kuna namna nakwambia uonekane mpweke. Leo toka huko. Wewe ni mmoja wa watu wa miliki ya Mungu, kwani mteule. Mungu kuna mahali anakutengenezea maisha na baraka tele. Wacha kupoteza tumaini wakati unaishi bado. Kuna mambo Mungu Tena nenda kabarikiwe tena. Ninaongea na watu ambao shetani amewafanyia hila. Usiogope hila za shetani. Wewe kazi itapanda, wewe kazi itaendelea, wewe kazi itafanikiwa. Napanga hila za shetani, napiga nguvu za shetani. Yoyote aliyesikia habari mbaya ya kumkatisha tamaa, nataka nikwambie Yesu bado yuko na wewe, na anakupa nafasi nyingine tena, na anakupa viwango vingine tena. Naongea na waliokosa tumaini, panda kiwango cha tumaini, panda kiwango cha kazi, panda kiwango cha biashara, panda kiwango cha matokeo kwa damu ya Yesu. Moto wa Yesu ukalambe wote waliokusudia mabaya kwenye maisha yako. Ninaiona kazi ya Bwana akikuandalia, ninaiona biashara mpya Yesu akiandaa, ninaona matokeo mapya Yesu akiyafanya kwenye maisha yako. Pata tumaini jipya la ndoa, wewe ambaye umejeruhiwa kwenye mahusiano yako ukapoteza tumaini, hizo ni hila za shetani. Natangaza utaolewa, utazaa, utaendelea, utabarikiwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Upokee baraka zako na neema ya Baba ikakae juu ya maisha yako. Pata tumaini tena, na chochote utakachokiona baada ya ibada hii, iwe ni kazi yako, utaiona ni mpya na utaifanya kwa bidii zote, na utaonekana na utathaminika na utabarikiwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatabiri juu ya maisha ya watu hapa, hayatakuwa jinsi walivyo, bali Mungu atawainua, Mungu atawabariki, Mungu atawasimamia, Mungu atawawezesha tena, na hiyo roho ya shetani haitatawala juu ya maisha yao. Wengine walijikatia tamaa, wakasema sasa ni basi, sitaona tena matokeo. Oh, nikwambie hizo ni hila za shetani. Bado tunaona una miaka mingi ambayo Mungu amekuandalia kuishi duniani. Uliokata tamaa, amka tena. Uliona hayawezi, amka tena. Uliona itawezekana, amka tena. Uliona huwezi, nenda tena, tena na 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 tena. Yupo Yesu aliyenituma kwako. Upokee baraka zako na neema ya Baba ikakae juu ya maisha yako. Pata tumaini tena, na chochote utakachokiona baada ya ibada hii, iwe ni kazi yako, utaiona ni mpya na utaifanya kwa bidii zote, na utaonekana na utathaminika na utabarikiwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatabiri juu ya maisha ya watu hapa, hayatakuwa jinsi walivyo, bali Mungu atawainua, Mungu atawabariki, Mungu atawasimamia, Mungu atawawezesha tena, na hiyo roho ya shetani haitatawala juu ya maisha yao. Wengine walijikatia tamaa, wakasema sasa ni basi, sitaona tena matokeo. Oh, nikwambie hizo ni hila za shetani. Bado tunaona una miaka mingi ambayo Mungu amekuandalia kuishi duniani. Uliokata tamaa, amka tena. Uliona hayawezi, amka tena. Uliona itawezekana, amka tena. Uliona huwezi, nenda tena, tena na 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 tena. Yupo Yesu aliyenituma kwako. Unaweza ukanielewa sawa sawa. Nisikilize mtu wa Mungu, usimpe shetani nafasi katika maisha yako. Shetani ni adui mbaya sana, ndio maana anapambana na wewe. Nisome kitabu cha Zaburi ile sura ya 40 mstari wa kwanza na wa pili, tusome.
Nitasoma kitabu cha Zaburi ya 40 na mstari wake wa kwanza na wa pili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Mstari wa pili na wa mwisho, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu.
Ndio.
Amina.
Sema amina, ubarikiwe. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu hii leo. Sema amina, ubarikiwe. Yesu akutie nguvu. Yesu akutoe kwenye shimo la uharibifu. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mtu ananielewa vizuri hapa? Ninaomba urudie somo hili. Yule mama yuko wapi? Nimemwona kama amerudi. Sogea huko. Uko sawa sawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akikusaidia mkimbilie. Kuna vitu vingi sana atazidi kujifunua navyo kwenye maisha yetu. Sema amina, ubarikiwe sana. Umeona tukio la ajabu eh?
Niliona nyoya na sijui ni njiwa ama sijui ni kuku jeupe jeupe.
Ehe.
Nikaenda pale nikamwagia maji, nikamuuliza ametoka wapi, hajielezi vizuri, sijamuelewa yani.
Uko kwenye maeneo ya
Anatetemeka hapo hapo mbele ya geti.
kwenye geti lako.
Nilipotoka, nilipochukua hii nani, nilipotoka nje nikamkuta
Na yeye ukamkuta pale. Hebu ongeza mikono yako kwa Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisaidie na mimi. Kila kitu kitaeleweka mbele za Mungu. Kwa hiyo umekuta nini?
Nimemkuta nyoka kwenye ile ile ndoo,
Ni nini umeona?
nyoka ndio.
Nyoka eh? Umeona anapopata shida. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema Yesu anaweza kwenye maisha yangu. Sema Yesu anaweza kwenye maisha yangu. Yesu ni wewe unayesaidia watoto wako kuimarika kiroho, kuimarika kimwili. Ni wewe unayesaidia watu kubarikiwa. Ni wewe unayewezesha watoto wako wote wanaokungoja. Bwana Yesu hautawaacha, kwa sababu kuna namna utawasaidia na kuwawezesha masaa haya kwa ajili ya utukufu wako. Ewe Bwana Yesu, achilia hatua, waache kuna kuanza kusaidika tena. Bwana Yesu, imarisha hatua za Yesu ndani yao. Mahali walikwama kwenye biashara, mahali walikwama kwenye kazi, imarisha nguvu zao. Mahali waliumba kwenye mahusiano, kwenye ndoa, wawezeshe Yesu apate nguvu mpya na